Wa Davia ndiye kiongozi anayepokea hapo.
Vita hivi kati ya wema na uovu ni pambano kuu, ni pambano kuu.
Kikosi kitakachofuata ni kikosi cha Segerea ambacho atakayepokea kwa niaba ya kikosi hiki ni
Kwa kazi kubwa hii ambayo Mungu ametuita, tumeifanya kwa namna ya kipekee na tumeona mibaraka mikubwa sana katika maisha yetu. Na kitu cha kwanza ambacho nimejifunza katika kazi hii, tumetembelea watu mbalimbali katika pande zote za dunia, katika mji wa Morogoro na pia na ndugu zetu mji wa Dar es Salaam, Mbeya, Tunduma na sehemu mbalimbali ambazo programu hii ilikuwa imeelekezwa na viongozi wetu. Lakini kwa mambo makubwa ambayo tumejifunza katika kazi hii, kitu cha kwanza kabisa tumejifunza uvumilivu katika kazi hii. Kazi ni ngumu, lakini Mungu mwenyewe anatupigania kwa namna ya kipekee. Lakini kitu kingine ambacho tumejifunza katika kazi hii, tumejifunza kuomba kwa ajili ya kuombea watu mbalimbali katika familia. Tumekutana na changamoto nyingi na watu wengi wana changamoto katika familia zao. Kuna wengine wagonjwa, kuna wengine wamekata tamaa, lakini kwa neema ya Mungu alikuwa anatupigania. Mungu anatupa maneno ya matumaini na kuwatia moyo watu. Kuna wengine walikuwa wamekata tamaa ya maisha, lakini kwa neema ya Mungu ametupigania, ametusaidia, tumeweza kuwapa maneno ya matumaini.
Mimi kilichonisukuma zaidi ni wito ndani yangu. Kuna jambo ambalo lilikuwa linasema ndani yangu kwamba kumtumikia Mungu wakati upo kijana. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo lilikuwa ndani yangu na likawa ni wito likanisukuma zaidi kufanya kazi hii ya Mungu na kujitoa katika kazi ya uinjilisti wa vitabu. Kwa kweli kazi hii ni njema na ninashauri wengi ambao wanaweza kufanya kazi hii wajiunge, na tumepata vitu vingi, na moja ya vitu hivyo ni kuweza kuwa karibu zaidi na Mungu, na tumekuwa watu wa maombi zaidi na kusogelea msalaba wa Bwana.
Katika programu hii ninavyoshauri ni kwamba wajitokeze kwa wingi vijana kwa ajili ya kazi hii ya uinjilisti, na wala wasingekata tamaa, kwa sababu ni kazi moja yenye mibaraka na ni kazi ambayo inawafanya watu waweze kuwa wasomaji wa vitabu vya Mungu na wanakuwa karibu zaidi na Mungu wanapokuwa wamejitoa kwa ajili ya kufanya kazi hii ya uinjilisti.
Na hongereni sana vijana, na sisi tunasema mmechagua fungu lililo jema. Na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaelekea kule jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania ambapo wastaafu wa kanisa la Adventista wa Sabato wakiwamo wachungaji wamefanya mkutano wa Injili katika eneo la Misugusugu karibu na Kongowe, ikiwa ni sehemu ya kuhusika moja kwa moja katika kauli mbiu ya kanisa ya NITAKWENDA bila kujali umri wao. Tunaungana na Mwalimu Abraham Yeuze ambaye ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano jimboni humo kwa taarifa zaidi.